Wito ni kwamba, unajua siku zote nawaambiaga watu ndoa pia ni wito. Ni wito kama vile watu wanavyoitwa kuwa wachungaji, wanavyoitwa kuwa madaktari, wanavyoitwa kuwa walimu. Hizo zote ni wito, kwamba unapokubali kuwa mwalimu ujue kuna changamoto, ukiitwa kuwa daktari ujue kuna changamoto, kuna kufunga vidonda, kuna kufanya hiki, kuna kukutana na changamoto mbalimbali, lakini unazikubali. Ukikubali kuwa mchungaji ujue unakutana na watu wa aina mbalimbali, lazima uvumilie kwa sababu umekuwa mchungaji. Kwa hiyo hata ndoa nayo tunawaambia vijana, unapojiandaa kuingia kwenye ndoa ujue pia huko ndani kuna vitu vingi, lazima ujiandae kisaikolojia, kwa sababu unaenda kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Na kuna masomo wanafundishaga kwamba hakuna kiumbe pasua kichwa kama mwanadamu. Yaani kuishi navyo ni tabu. Tabu, nasemaga siku zote. Fikiria serikali yenyewe ili ikae vizuri na viumbe hawa. Wametafuta polisi, wametafuta mgambo, wakatafuta mabomu, magari ya washawasha, yani vitu mbalimbali. Vyote hivi vimunyoshe kiumbe huyu akae vizuri. Sasa wewe unaenda kuishi naye, huna polisi, huna magereza, huna pisto, huna nini, alafu kakae naye kwa amani. Kwa hiyo ujue huyu kiumbe huyu ambaye serikali inamkunja kwa kutumia vyombo vya dola, vitu mbalimbali ili akae sawa. Wewe unaenda kuishi naye bila pisto, bila gari la washawasha, bila kituo cha polisi, bila gereza. Kwa hiyo ujue unatakiwa kukaa naye kwa tekniki. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia kwamba unaenda kupambana na mtu ambaye kwa kweli ni shida. Kwa hiyo lazima ujiandae. Kwa vijana, msifikirie ndoa ni kitu rahisi, msifikirie kuanzisha mahusiano na mtu ni kitu rahisi. Lazima ujiandae kisaikolojia kwamba unaenda kupambana na mtu ambaye kwanza anajiona yeye ndo ana akili kuliko watu wote. Kwa hiyo unapooana naye yeye ndo anajiona yuko perfect. Kwa hiyo wakati mwingi atajiona yeye hakosei, wewe ndio unayekosea. Wakati wote atatamani wewe ndio uwe unatubu kikosea, sio yeye atubu. Wakati wote hata kikosea atakutafutia wewe kwamba ndio msababishaji. Kwa hiyo ujiandae kwamba unakutana na mtu ambaye unapaswa kujipanga ili kuishi naye.
Mmepatana na yeye Tina, sasa ni kukaa na yeye. Ni ngumu pia.
Ni mapambano, ni vita.
Ni mapambano. Napata mtu pia napata mtu labda ameolewa mara kama 5.
Anajaribu jaribu, amekutana na huyu, ameachana na huyu, hivyo hivyo hivyo, yani anajaribu maisha.
Mwingine pia hata unamjua rafiki yako sana amewaoa kuwaoa.
Usimharibie sifa.
Nimemtaja mimi? Sijamtaja. Si rahisi.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106 ambapo kwa Twitter Radio Citizen FM. Je, unaelewana ama unaendana na maoni yake huyu kasisi? Anasema kwamba kwa kweli ukweli wa mambo ni kuwa ndoa ni wito, na vijana wajue fika kwamba ndoa ni nini? Ni wito.
Na usiharakishe.
Na usiharakishe.
Uko na mtu pale Tina, kazi yake ni kukasirika vitu ndogo ndogo za ujinga.
We? Yes.
Na tena lazima pia uvumilie ndio ukae na yeye.
Uwe tayari kumapologize wakati ambapo hata wewe mwenyewe si hauko guilty. Yeye ndiye ameenda akatenda na akafanya. Lakini anataka uje hapo mwambie, yenyewe by the way, acha hiyo story tuishe. Pole basi.
Yes.
Pole basi.
Na ni amekosea.
Nione nilifanya basi, pole basi.
Mwingine
Pole yangu ni yetu sisi wawili.
yeye ndiye anakosea, tena yeye ndiye anakasirika.
Hallelujah.